Tena mtazamaji, sasa hivi basi ni ule wakati wa kwenda kupata maoni mbalimbali kutoka kwa mashabiki wa Goodluck Gozbert. Lakini pia ukumbuke kuna ushauri na vitu vingi sana. Kwa kuanza hapa tunaangalia kuna dada anaitwa Neema John, anasema mimi nampenda sana Goodluck, nampa hongera kwa hatua aliyofikia, lakini asije kumwacha Mungu, yeye ndio kila kitu.
Asante, nashukuru sana.
Okay. Huyu anasema anaitwa Shoma, anasema hello, Bwana Yesu asifiwe. Good luck is your name. Sasa wish you good luck in your steps. Huyu ana wish.
Bless, asante Shoma.
Okay. Huyu anaitwa Janet Makiao, anakuuliza una mpango wa kuimba nyimbo nyingine tofauti na nyimbo za Injili?
Hapana.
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 Okay. Kuna huyu hapa anaitwa Joe Arab, anakuambia mbali na mziki wa gospel unajishughulisha na shughuli gani?
Okay, mbali na muziki wa gospel, mimi ni mtayarishaji wa muziki.
Okay.
Yes, lakini pia ni graphic designer. Kwa hiyo ni kazi ambazo huwa nazifanya mbali na huduma yangu ya uimbaji.
Okay. Anaendelea anauliza ulijifikiria nini mpaka kuweka divorced katika sehemu ya kuonyesha relationship kwenye akaunti ya Facebook?
Juzi kuna mtu kaniuliza hicho kitu and I was like wow.
Ndio tujibu.
Unajua ni kitu ambacho sasa leo at least inaweza kunisaidia. Nitakuja kukibadili siku moja, sio leo.
Kwanza tujibu kwa nini?
Zamani wakati ule sasa ndo tumejiungaunga na Facebook, tulikuwa tunachezea sana. Sasa mimi nikana pap single, in a relationship, married, sijui nini.
Okay.
Yaani nachezea tu naona la. Sasa mwisho wa siku nikajisahau kwenye divorce, nikaiacha vile vile, afu nikaendelea na mambo yangu. Sasa mwisho wa siku nimekuwa maarufu, nawaza nikibadilisha tu. Yaani siku nikija kusema sasa hapa nabadilisha, itatengeneza, unajua inaletaga notification. Sasa ikileta notification ile ni story ujue.
So you're scared.
Ni story. I'm not scared, lakini sitaki kubadilisha until when it's right time. Kwamba hata nikibadilisha married, nasema okay, this guy is married. Lakini right now nashindwa kwa sababu nikisema okay, labda niandike pale single, wanasema alikuwa na nani? Unaelewa? Kwa hiyo imebakigi tu vile vile, lakini ni result tu za utani ambao nilikuwa nafanya kipindi hicho.
Lakini tuweke wazi.
Yeah.
Ni hivyo kweli?
I'm not divorced. Ndio kaza kwa mfano ngoja nikuulize, Goodluck hajawahi kuoa. Sawa?
Labda alikuwa na ki-girlfriend kampiga kibuti.
Hajawahi kuoa. Sio devotion. Devotion inahusika kwa marriage, sio?
Okay.
Hey.
Sawa, shakuelewa.
Yeah.
Huyu anaitwa Eltonio. Ana jina gumu. Eltonio Gurinho. Anakuambia kwa nini kwenye video yako ya hao hao ulibinjua binjua midomo? Anakuuliza hivyo.
Okay. Labda niseme tu kitu kimoja. Ni kitu ambacho kwanza nakisikia kwake kwa mara ya kwanza.
Okay. Lakini even me good luck.
Yani mi sijawahi kujua kuhusu hilo kwa sababu moja.
Yeah.
Kuna wakati labda mtu alivyo, akiongea, akifanya hivi ndio alivyo. Unaelewa?
Sio pozi zile.
Kwa yani sijui sasa kama ni pose au ni nini kwa sababu ndivyo ilivyo yani kwangu mimi. Yani unaona, labda nikiona kamera ndio kitu pekee naweza kufanya, unaona. Ni sasa tu na kumuuliza mtu bwana, hivi kwa nini kila baada ya dakika mbili unaweza kublink macho?
Okay.
Unaona? Lakini wapo watu niamini mimi anaweza kukaa nusu saa hajafanya hivi. Naye kaumbwa hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kusema kwamba nimebinjua midomo, hapana. Sikufanya kwamba labda ile eti nafanya kwa sababu natakiwa nifanye.
Okay.
No, mimi mwenyewe nikuja kukaa tu naangalia video nasema hii ndo nakuaga hivi. Yaani sawa na mtu ambaye hajawahi kupiga picha. Yaani wakati unapiga picha unaweka pose. Zikitoka unakuja kuonyesha sasa nimetokea hivi. Sasa una haja gani ya kuangalia ile picha kama ulijua utatokeaje? Kwa ndivyo video ilivyotokea na ilikuwa vile, la sio kitu kwamba ambacho nilifanya nasema bwana mimi nabinjwa midomo sasa, hapana.
Yeah, okay. Okay. Lakini swag mimi nimependa. Binafsi.
Asante kwa waliopenda, ambao nimewasikitisha mnisamee bure. Nitajitahidi next time nigeuziwe kiscreen kingine niwe naangalia. Napima kabla sijashoot yani na yeah.
Okay. Okay. Huyu anaitwa Ratifa. Anasema, je, umewahi kuambiwa na watu unaringa?
Mimi yeah, nimewahi kuambiwa.
Yeah. Kuringa kivipi yani unaringa?
Sando sijawahi kupata maelezo.
Kwa mtu anakuambia unaringa.
Sijawahi kupata maelezo. Mtu anakuambia tu unaringa. Unaona?
Kwa hiyo kuna mtu nakumbuka amewahi kuni text hi, kajibu hi, mzima mzima, kwema kwema, leta story.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia safi, niambie.
Mm.
Salama, nipe story ndugu yangu.
Mm.
Nikakaa kimya, akatext unajisikia sana. Nafikiri labda ndo ikawa kwa tafsiri hiyo. Sasa sijajua wengine wanavizia.
Mm, okay. Alitaka muendeleze conversation.
Kwa sababu kwa mfano ungekuwa wewe pale ungejibu nini?
Oh, I see.
Basi unaringa wewe.
Okay. Huyu anakuambia una mpango wa kufanya collab na msanii yote wa nje. Anaitwa Asha huyo.
Plani zipo, japokuwa sijajua ni yupi, kwa sababu mpaka sasa hivi zipo nyimbo ambazo tayari nimefanya na waimbaji tofauti nje ya Tanzania, lakini tukifika kwa wakati zinaweza kuachiwa.
Okay.
Unaona? Lakini mpaka sasa tayari nimefanya pia, kuna wimbo na dada mmoja kutoka Kongo anaitwa Neema Mudosa.
Mm.
Wimbo unaitwa Shangazi, ni wimbo ambao ni latest kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo yes, plani huwa zipo, lakini kwa wakati unapofika na wakati sahihi.
Mm. Okay. Huyu anaitwa Baraka anakuambia, anakuuliza nyimbo kwanza, anakuambia anakupa pongezi kwa kushinda tuzo.
Nashukuru
Ya, lakini pia anakuuliza, je, katika nyimbo zako kuna uhalisia wowote?
kwa kiasi kikubwa. Muziki wa Injili kama ambavyo ulivyo, ukweli tu ndio unaozungumzwa hapo. Kwa hiyo hakunaga dramas. Mbali na uhalisia tunawekaga dramas.
Ah,
Kwa hiyo ukiutoa uhalisia zinabaki maigizo, si ndio?
yeah.
Kwa hiyo hakunaga maigizo, ni uhalisia.
Ah, okay.
Yes.
Na katika hapo katika nisamehe, nimesamehe.
Nimesamehe. Yeah.
Kuna mtu umemsamehe?
Mimi nimesamehe vitu vingi sana. Ndio sababu unaweza hata ukaniangalia leo hii, naweza kuwa na amani, naweza hata kufikiri mambo mengine, naweza kuwa na raha ya kusalimiana na watu wengi zaidi, lakini sio watu ambao labda pengine nitakiwa niwe nacheka nao sasa hivi, kwa sababu mwingine unacheka naye ila ukisema ufumbe macho hivi uanze kumfikiria deep, unakuta sio mtu kabisa.
Yeah. Mm. Okay. Mm.
Kuna vitu amewahi kufanya kwenye maisha yako ukaumia sana.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu kwamba amenipa hiyo neema na nimeweza kusamehe.
Okay.
Yes.
Safi. Na unawaambiaje wale ambao hawasamehe?
Unaposhindwa kumsamehe mtu wala hata humtesi yeye, unautesa moyo wako.
Ni kweli.
Unaipa suluba future yako. Kwa sababu unajua, hebu kwa mfano tu imagine tu, sio kwa, sitaki tu kusema kwamba unatakiwa usamehe kwa sababu huyu mtu atakuja kuwa mkubwa kwako baadaye, hapana.
Mm.
Ila tengeneza tu mazingira kwamba kuna mtu labda aliwahi kukudhulumu kitu fulani kidogo, alafu ukaumia sana, ukaamua kutengeneza mazingira ya chuki na ukawa mgumu kwa namna hiyo.
Mm.
Alafu mwisho wa siku imeenda, wote labda mmefanikiwa kimaisha, alafu mnajikuta in a position ambayo inabidi mfanye kazi pamoja, yeye akiwa bosi wako, unaacha kazi.
Mm. Ni kweli.
Lakini kama umesamehe, unakuwa tu na amani na mnafanya kazi, maisha yako yanaendelea, ya kwake yanaendelea.
Okay.
Hatusamehi kwa ajili ya mtu na mtu.
Mm. Okay.
Unasamehe kwa ajili ya amani ya moyo wako mwenyewe.
Okay.
Unajua kuna watu unaweza ukawa leo wamekukoseaga wewe miaka mingi, unasema tena kama fulani ndio sitaki kabisa hata kumsikia, hujui hata alipo, kama alishakufa mwenyewe wewe na yeye nani ana hasara sasa?
Mm. Siwezi kumsamehe.
Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahusisha amani ya moyo wako wewe mwenyewe.
Ni kweli.
Kwa hiyo sababu ya Goodluck kusamehe ni hiyo, na wale wote ambao jamani hatujasamehe, jitahidi, tengeneza, tengeneza. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Sasa kwa nini unaambiwa utafute kuwa na amani? Ndio msamaha pia unahusika hapo pia.
Ni kweli.
Yes, itakusaidia.
Okay. Na mtazamaji wangu, tunaendelea. Twende mapumziko.
Ni mbali nimetoka, tena ni ajabu kwa hai, maana ningesha kufaga. Hey, ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo, labda ningesha mwacha Mungu. Oh, kama ni misongo ya mawazo, magonjwa mama nimepitia, ninazoea.
Hey, maumivu ya kudharauliwa, umasikini ni kila siku ninajipa moyo. Hey, hey, ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibarikiwe, anibarikiwe, nami nibarikiwe, aniba niba nibara nami nibarikiwe, anibarikiwe, nami nibarikiwe, aniba niba nibarikiwe.
Barikiwe, nibarikiwe, nibarikiwe, woo! Nibarikiwe, nibarikiwe, nibarikiwe. Woo!
Wow.
Asante. Okay. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, ili upate kupata nafasi ya kuja katika kipindi kama Kaka Hapa, basi ni lazima uwe na zawadi ambayo unatakiwa kumpa msanii wako. Tuambie Kaka Tabu, umemletea nini?
Mletea zawadi.
Na zawadi.
Mbona anashtuka?
Yes. Ha?
Lazima nishtuke,
Anashtuka.
Usiogope.
sio kitu kidogo tu.
Hapo utaipenda.
Ah, ngoja nifumbe na macho eh.
Why? Ya nini?
T-shirt. Hapo utaipenda.
Ah, thanks, thanks.
Pamoja, pamoja, pamoja.
Nashukuru sana, yani
What?
nimeipenda sana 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 sana.
Okay.
Naweza kuona hata the t-shirt I'm wearing right now.
Yes, nataka kufanana.
Style iko hiyo polo.
Yeah, yani ni hivyo. Kwa hiyo yani it's like ameingia kabisa kwenye damu ya kile napenda.
Okay.
Nashukuru sana kaka, Mungu akubariki pale ambapo umetoa, Mungu akakuongeze.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Asante aise. Hii yani
What?
Au unataka kujaribu?
no, I can't test it on public, lakini make sure that kwa wale ambao mnanifuatilia kwenye page zangu Instagram na Facebook, yes, nitavaa hii alafu nitapost the picture na thanks, I appreciate sana sana sana.
Safi.
I'll do it sana na utaiona, and then kutakuwa na hashtag, watu wataona pia jina lako pale.
Furahi sana.
And asante, nashukuru sana, Mungu akubariki.
Nafurahi. Asante sana. Mimi nashukuru sana.
Nishukuru pia Tabibu kwa sababu ya opportunity.
Mbona ume?
Nimeongeza kiwalo. Nimeongeza kiwalo kwa asante.
Okay.
Nashukuru sana kaka. Asante.
Asante.
Thanks, thanks. I appreciate it.
Okay.
Yeah.
Asante kwa maneno kwa umetupa wote.
Yes.
Yani kwa kweli leo umenipa yani inspirational, umenipa inspiration kubwa sana.
Thanks, nashukuru sana.
Yani nitarudi nyumbani na more power.
Asante.
Okay.
Asante.
With the dopest you ever heard.
Goodluck, nikushukuru sana kwa kuja Tabibu TV. Karibu sana, karibu tena.
Nashukuru.
Kaka, asante kwa kuja.
Asante, asante sana sana. Yani mmenipa yani leo sina maneno lakini
Okay. Umefurahi.
Mi pia nimekosa maneno lakini ile nilipata. Na nishukuru tu Tabibu TV kwa kunikutanisha na watu ambao pengine nilikuwa hata sifikiri kama wanaweza kuwa na upendo mkubwa hivyo kwangu. Kwa hiyo kaka, nashukuru. Mungu akubariki. Yani asante, tuendelee tu kuniombea kama good luck.
asante sana. Na wewe pia kubariki leo, kesho na kesho kutwa.
Na naamini tu kile ambacho umekuwa ukitamani kuendelea kukiona utaendelea kukiona as long as wewe upo.
Asante.
Yeah, nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Thanks.
Haya, asanteni.
Asante.
Okay. Hadi kufikia hapo mtazamaji wangu, mimi sina la ziada. Nikushukuru sana sana kwa kuchukua muda wako kuangalia kipindi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikuahidi tu kuwa mwisho wa kipindi hiki basi ndio mwanzo wa vipindi vingine vizuri zaidi. Lakini nikukumbushe, kama na unataka kuja studio kukutana na msanii yoyote ambaye unampenda, ni rahisi sana. Unaweza ukanifuata katika peji yangu ya Instagram @Floseck, ukaniambia na mimi nikafanya hivi. Lakini kumbuka, zawadi ni kitu muhimu. Kuwa na siku njema, naendelea kuangalia Tabibu TV.